Ally Kamwe anaendelea kutambulisha baadhi ya viongozi, na hapa ameitwa Alex Ngai, mjumbe wa Young Africans, Munir Said, mjumbe pia wa Young Africans, lakini pia Moses Gumbo, mjumbe mwingine huyo wa Young Africans, naye pia ameitwa hapa. Hawa ndio wanaoiunda ile kamati ya utendaji ya Young Africans. Ukiona Young Africans ina wajumbe au watendaji wengine, ndio hao wakina Alex Ngai, Moses Gumbo na Munir Said. Hao ndio ambao wanaiunda ile kamati tendaji ya Young Africans, na wako hapo wakizungumza mawili matatu na Ally Kamwe siku hii ya sherehe za ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Hawa ndio wajumbe wetu wa kamati ya utendaji ambao sisi tulipiga kura kuwaweka madarakani, na toka wamekaa madarakani sisi Yanga ni furaha tu. Makofi mengi kwa Alex Ngai, makofi mengi kwa Gerard Kihinga, makofi mengi kwa Munir Said, makofi mengi kwa mzee wetu Rogers Gumbo. Na safu hii ili ikamilike, tunayo hapa rais wa mpira, mwenyekiti wa umoja wa vilabu vyote barani Afrika, si mwingine ni Engineer Hersi.
Anayekuja hapo ni rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said, wenyewe wanamuita mhandisi, naye ametambulishwa hapa, ambaye amewapa furaha wananchi. Makofi unayosikia hapo ni mengi, lakini kwa sababu tu wanampenda na wanakubali kile ambacho anakifanya. Rais kijana, mambo mengi, wanamuita msela wa Young Africans ambaye anafanya mambo makubwa kwa upande wa Young Africans.
Sura yake kama pole pole hivi, ila vilio vinavyotoka upande wa pili Mungu ndo anajua. Asante sana, makofi mengi kwa rais wetu bwana. Asante sana viongozi wetu, sogea nyuma kidogo. Sasa kwa sababu ya
Sawa, utambulisho umeshamalizika kwa upande wa viongozi wa Young Africans.
viongozi wako na ratiba nyingine hapa, naomba niwalete wachezaji wote wa Young Africans.
Sasa
Tukienda moja moja tutachelewa sana. Tuwalete wote kwenye stage machampioni wetu ambao wamepambana kutuheshimisha msimu huu. Wachezaji wote wa Young Africans, twende kwenye stage. Wachezaji
sawa, wanaoitwa hivi sasa ni wachezaji wa Young Africans wakiwa wanatakiwa kuja hapa kwenye stage kwa ajili ya wao kuwapungia mashabiki wao mikono, lakini pia kuwashukuru mashabiki kwa kuwa support kila ambapo walikuwa wakielekea, lakini pia wao kuwaonyesha mashabiki kile ambacho wameletea.
hapa
Na kapteni msaidizi Dickson Job akiwa na kombe, huyo ni Abu Swaribu Msheri akiwa anainua vibe hapa kwa mashabiki, lakini Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, lakini Shehan Hamis, lakini Deris Nkane, Clement Mzize, Gift Fred ambaye aliingia kwenye dirisha dogo la usajili ni kama pia amekuwa na bahati na klabu hii Young Africans. Lakini tunawashuhudia nyota wengine wakiwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, wakina Ibrahim Ibra Bacca, Stefana Kigazizi namuona kwa mbali, Yao Kouassi Attohoula na yeye pia, lakini Kenneth Musonda naye pia yupo hapa, na hao ni wachezaji wa Young Africans. Si wote hawa, ni baadhi ya nyota ambao wajitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasherehekea na mashabiki wao, lakini pia kuonyesha lile kombe ambalo wameletea mbele yao.
ni baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao kwenye parade kutoka Benjamin Mkapa kuja makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Makofi mengine kwa mashujaa wetu ambao wametugia heshima msimu huu. Kwa dakika chache tumpe nafasi captain wa timu azungumze kwa niaba ya wachezaji. Na siku hiyo wananchi wote, kama msemaji wenu, nawaomba tuje Azam Complex tukiwa tumevaa suti. Kutoka leo hii nenda nyumbani katafute suti yako, tarehe 28 kutana Azam Complex. Mwendo wa kibosi, mwendo wa kichampioni, tunakwenda kusherehekea ubingwa wetu Azam Complex. Suti zitavalika zifariki? Zitavalika zifariki? Asanteni sana. Sana wakati wa burudani. Mko tayari kwa Harmonize? Mko tayari kwa jeshi? The stage is yours. Harmonize.